AM Online TV.
Kukagua ujenzi wa daraja hili lakini na barabara yote hii ya Uzi Ng'ambwa. Kimsingi nimepata nafasi ya kutembelea mwanzo hadi mwisho. Nikiri kwamba kuna kazi kubwa imeshafanyika. Kwa kweli, kwanza ukitoka hapa huamini kwamba kuna kazi imefanyika vizuri, lakini baada ya kwenda kwa kweli kuna kazi kubwa imeshafanyika. Lakini katikati hapo, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza, tuna changamoto ya majumba kwa maana ya eneo la kijijini, na mimi nimejionea mwenyewe alama zipo, lakini bado utekelezaji haujafanyika. Lakini nashukuru kwa maelezo mazuri, na mimi nimefurahi Mheshimiwa Waziri kwamba tayari hatua zimeanza kuchukuliwa namna gani tutaweza kukubaliana na wanakijiji ama utaratibu mwingine utakaotumika. Sasa mimi agizo langu la hapa ni kwamba hizi rai mbili ambazo zimetolewa tufanye haraka, tuwe na maamuzi baada ya kuona kwamba njia ipi itakuwa ni sahihi, nadhani mlete serikalini ili serikali iamue kazi hii iendelee na mradi huu uweze kuendelea na hatimaye uweze kukamilika. Nimshukuru sana Daktari Hussein Mwinyi. Kwa kweli eneo hili la Uzi Ng'ambwa lilikuwa lina changamoto kubwa sana. Mimi binafsi nilishawahi kuja huku, lakini kuna muda huwezi kutembea kwa sababu ya maji. Inabidi usubiri maji muda yanayoruhusu ndio uende. Lakini naamini tukimaliza mradi wetu huu mambo yatakwenda vizuri. Hata hivyo sasa, tofauti na wakati ule, lakini kwa sababu kazi inaendelea, niwatake wakandarasi wetu basi kazi iendelee kwa haraka, na kwa eneo hili ambalo halihitaji fidia kwa sasa, basi nadhani ile spidi iongezeke kidogo ili tuweze kufanikiwa. Lakini kwa kule ambako kunahitaji consultation, aidha kulipa fidia ama kutafuta alternative nyingine, nadhani hili wizara wanalifanyia kazi kwa kushirikiana na mkandarasi na hatimaye litakamilika. Niwashukuru sana wananchi wa Uzi Ng'ambwa kwa uvumilivu wao, lakini tuahidi tu kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi kwamba barabara hii itakamilika na hatimaye faida ya wananchi hawa wa Uzi Ng'ambwa na faida ya Wazanzibari wote kwenye barabara hii na barabara nyingine zitaendelea kukamilika. Lakini washukuru sana wakandarasi wetu ambao kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Leo ukitembelea mpaka ukifika Uzi Ng'ambwa mwisho kule ni tofauti kabisa. Mimi nilikuja nadhani mwaka juzi, mwaka 2023, ni tofauti kabisa na leo. Leo nimeona kwa kweli kuna kazi nzuri sana imefanyika. Nami naamini kwamba ile azma ya Mheshimiwa Rais ya kuwarahisishia wananchi hawa itakamilika ndani ya muda mchache ujao. Basi niwashukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mkuu wa Wilaya. Tuendelee kulisimamia hili kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba mradi huu unakamilika na unaleta tija inayokusudiwa. Naamini barabara hii ikikamilika italeta faida sana. Huko kuna fursa nyingi za wananchi wa Uzi Ng'ambwa, lakini na wananchi wengine ambao wanaweza kuwekeza huko. Lakini naamini watalii wetu watapata nafasi pia ya kwenda kujionea mambo mbalimbali ambayo yako kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha mradi huu unakamilika, nami nitapata nafasi tena kwa mara nyingine tena kuja kutembelea ili kuona hatua zinavyoendelea. Basi nimalizie, lakini washukuru sana wakandarasi wetu na mshauri elekezi wetu kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo inaendelea, na naamini kazi hii itamaliza kwa haraka iwezekanavyo.
AM Online TV.